Asante Mungu.
Naam.
Hongera sana.
Asante bwana.
Hongera.
Yeah.
Ndio. Mwingi wa rehema, lakini nashukuru familia yangu, nashukuru mahakama imetenda haki, nashukuru kakangu Alex kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Basi Mungu ni mwema, kila kitu kinatoka kwa Mungu na utukufu ni wake Mungu. Asante sana.
Kilichotokea leo mahakamani,
Bado
jamani, mjipange bwana.
Tujipange, tunajipanga.
Kilichotokea leo mahakamani, tulikuja kupokea uamuzi, hukumu.
Majina mawili.
Kwa majina naitwa wakili Alex Mgongolwa kutoka Dar es Salaam.
Shusha chini, shusha chini kidogo. Shusha chini
Leo ilikuwa inakuja kesi ya Nawanda kama mlivyokuwa mkiifuatilia, ambayo imesikilizwa kwa muda mrefu kidogo. Kwa leo ulikuwa ni uamuzi. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mahakama imemwachia huru kwamba shtaka hilo halikuweza kuthibitishwa, lakini sisi kwa upande wetu tunaona kwamba mahakama imetenda haki kwa kuwa mwenendo mzima wa shauri hili ulikuwa umetawaliwa sana na weledi wa hali ya juu.
kidogo.
Tulikuwa tumeachana kabisa na kanuni za kiufundi ambazo vielelezo vyote ambavyo vilitakiwa kuingia katika mwenendo huu viliingia, kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba dhana kubwa ya kisheria ni namna uchambuzi wa ushahidi na sio kanuni za kiufundi. Kwa hiyo pande zote mbili tulipewa wasaa wa kutosha. Upande wa mashtaka walipewa wasaa wa kutosha wa kuleta mashahidi wao na vielelezo vyao vyote. Utetezi hali kadhalika ilikuwa hivi. Kwa leo tulikuja kupokea uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo imethibitika kwamba shauri hilo kwa mshtakiwa hana hatia yoyote na hivyo ameachiwa huru. Kwa hiyo iliyoshinda ni haki. Haki ndio iliyokuwa inatafutwa kwa kuona kwamba tukio hilo kama kweli kosa la jinai la aina hiyo ilikuwa limetendeka au hapana. Kwa hiyo kwa sisi tunayeheshimu utawala wa sheria tunaona kwamba uamuzi wa mahakama ndio ambao tunaufuata na ndio ambao ni uamuzi wa haki.
Ushahidi ulioelezwa na mahakama hapo wa kumuondoa,
Unasema?
yaani ule ushahidi ulioelezwa na mahakama ubezi hapo uliomuondoa, uliothibitisha kwamba hakutenda kosa.
Kama alivyosema wakili mwenzangu Mr.
Jitambulishe kwa majina.
Majina. Mimi naitwa wakili Mtaremo. Naitwa wakili Mtaremo. Kama alivyosema wakili mwenzangu upande wa utetezi Bwana Alex Mgongolwa. Sababu swala ni kwamba ushahidi upande wa jamhuri umekosa muunganiko. Kuna ushahidi wa msingi ambao haukuletwa. Sasa usipoleta ushahidi wa msingi, ina maana hayo mashaka yanaamuliwa kwa faida ya mshtakiwa. Lakini kama alivyosema hakimu, nafikiri mlikuwepo, hakuna ushahidi wa wazi ulioonyesha utendaji wa kosa ndani ya ile gari, na hawakuleta kwa sababu hata kulikuwa na mkatiko wa ushahidi ule. Kama ushahidi wa namna ile, kama ungekuwa wa picha, ungekuwa na mwendelezo, lakini ule ushahidi haukuletwa. Alafu la pili, mashahidi wenyewe wa jamhuri walisema bila ushahidi ule wa kisayansi pia kosa isingeweza kuthibitika. Lakini la muhimu zaidi, yule mlalamikaji hakuwa mtu wa kuaminiwa. Hakuaminiwa. Ushahidi wake ukiuangalia na ushahidi wa mashahidi wengine ulikuwa unapingana sana. Kwa hiyo nadhani ndio msingi wa haki huo, kwamba mtu anathibitishwa kwa ushahidi, sio tuhuma. Asema Waswahili wasema maji ya moto hayachome nyumba. Pia kuteleza sio kuanguka. Basi kama alivyosema mshtakiwa mwenyewe alivyoachiwa, Alisema labda ilikuwa ni ajali ya kutengenezewa tu, sababu ni kiongozi, alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo basi ameonekana alikuwa na hatia kabisa, tangia mwanzo alikuwa na hatia. Hatuwezi kwenda katika hatua kwamba ilikuwa ni ya kusingiziwa, lakini nadhani yeye mshtakiwa amesema hayo anamwachia Mungu. Kama kusingiziwa wakati mwingine kupo, lakini yeye anamwachia Mungu. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Pengine kuna mtahitaji kufungua kesi ya kuchafuliwa kama yeye kama mkuu wa mkoa.
Kuna swali? Mteja wetu anavyoonekana ni mtu wa imani sana na ni mtu wa kusamehe. Ni mtu wa kusamehe kwa sababu hayo yameshapita. Basi amesema kwamba sidhani kama tuna haja ya kumshauri hivyo. Anavyoonekana ni mtu wa kusamehe. Hata kusingiziwa tunasamehe bwana. Kuteleza sio kuanguka.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.